Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
Siku ya jana Jumapili ya Novemba 14, album ya Jay-Z Black Album imetimiza miaka 18 tangu kutoka kwake. Album hii ilitoka mwaka 2003 Novemba 14 chini ya Roc-A-Fella na Def Jam Records na kufanya vizuri sana kimauzo hadi kuwa certified platinums mara tatu na RIAA. Na si hivyo tu, miaka mitatu baadaye, yani 2006, Akon kwenye tarehe na mwezi kama huo huo akachia album yake ya pili itwa Convicted ambayo ilifanya vizuri pia kimauzo na kuwa nominated kwenye vipengele vitatu vya tuzo za Grammy.
Zig, Zig, Zigzee, oh my Yahweh.
Vipande vya interview ya Kanye West on Drink Champs bado vinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii tangu phase ya pili ya mahojiano haya yaachia rasmi last week, baada ya kuthibitisha kwamba atawania urais nchini Marekani mwaka 2024 baada ya kushindwa mwaka jana. Kuna hili jingine ambalo linachukua nafasi kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii. Kanye amesikika kwenye mahojiano hayo akisema kwamba ana mpango wa kuinunua Marekani, yani kuinunua kwa kuwa na idadi kubwa ya umiliki wa mashamba nchini humo kuliko kawaida kama sehemu ya uwekezaji wake. Msanii huyo alikuwa akimiliki ranch yenye ukubwa wa ekari 12,000 kabla ya kuiuza kwa dola milioni 11, na pia ana mashamba mengine makubwa huko Calabasas yenye ukubwa wa hekari 300, na sasa ana mpango wa kujitanua zaidi.
Zig, Zig, Zigzee, oh my Yahweh.
Baada ya miaka miwili bila kuonekana on stage, the Compton Kingpin Kendrick Lamar over the weekend alihusu kwenye tamasha la Day in Vegas Festival. Ilikuwa ni Ijumaa wiki iliyopita na kuungana na mastaa wengine kama Roddy Ricch, YG, Nana, D Smoke na wengine, na akaperform hits zote, na kisha akamwambia mashabiki zake kwamba anakuja sio muda, na kusisitiza kuwa hivi karibuni, hii imetafsiriwa huenda album ya rapper Kendrick Lamar itatoka sio muda.
Zig, Zig, Zigzee, oh my Yahweh.
Wizkid ametangazwa juu ya video yake ya single True True Love inayopatikana kwenye Made in Lagos album. Amethibitisha hilo via Insta story, na hii itakuwa ni video ya tatu toka kwenye album hii baada ya Ginger single aliyomshirikisha Burna Boy na Essence single aliyomshirikisha Tems.
Zig, Zig, Zigzee, oh my Yahweh.
Kutokana na mauaji ya watu 9 yaliyotokea kwenye show yake Astroworld mwezi huu tarehe 5 huko Houston, Texas nchini Marekani, huku zaidi ya watu 300 wakijeruhiwa vibaya. Rapper Travis Scott imeripotiwa kuwa amecancel show yake ambayo alitakiwa kuifanya mwezi huu tarehe 15 huko Saudi Arabia, ambapo angelipwa dola milioni 5.5 sawa na bilioni 12.6 za Kitanzania kwenye show hiyo moja tu. Inadaiwa kuwa huenda rapper huyu akapoteza deals nyingi sana kutokana na majanga haya, licha kuwa bado yupo kwenye list ya wasanii watakao perform kwenye tamasha la Coachella mwakani. Hii ndio story ambayo imepata mamlaka kushika nafasi ya kwanza on the Big Five with me, Jen Man.